Na mwaniaji kiti cha ubunge Joseph Tarus pamoja na afisa wa polisi Geoffrey Kibet wameandikisha taarifa katika afisi za DCI katika mji wa Kabarnet kuhusiana na matamshi yanayodaiwa kuwa ni ya kichochezi waliotoa. Lakini mbunge wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki Florence Jematia ameamriwa kujisalimisha katika kituo cha polisi chochote nchini baada ya kupuuzilia mbali agizo la kupiga ripoti kwa polisi kufuatia matamshi yanayodaiwa kuwa ya kichochezi. Haya yakijiri, shughuli ya kutambua miili ya watu wawili iliyopatikana imetupwa mjini Kabarnet imefanikiwa baada ya familia kutambua miili ya wapendwa wao. Ruth Sarmoi ana mengi zaidi kutoka Nakuru.
Wakili na mwanasiasa Joseph Tarus alijiwasilisha katika ofisi za wapelelezi mjini Kabarnet kufuatia matamshi aliyonena katika mkutano wa maombi Jumapili iliyopita, ambapo anadaiwa alichochea jamii moja dhidi ya nyingine. Aidha, afisa wa usalama Geoffrey Kibet anayedaiwa kutoa matamshi ya chuki kwenye mkutano ulioandaliwa eneo la Sandai, Baringo Kusini, pia alifika kuandikisha taarifa. Hata hivyo, mbunge wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki Florence Jematia Sergon alipuuza amri ya kumtaka kujisalimisha kwa polisi kutokana na matamshi yanayodaiwa kuwa ya uchochezi wakati wa mkutano uliohudhuriwa na waziri wa leba Simon Chelugui eneo la Mochongoi.
Na nataka kumwelezea ajipresent to the nearest police station, asitufanyie hii kazi ya karata.
Huku haya yakijiri, familia za watu wawili waliopatikana wametupwa kando ya barabara mjini Kabarnet wiki moja iliyopita ilifika kwenye makafani ya hospitali ya Baringo kutambua miili ya wapendwa wao. Charles Mwihaki ambaye ni dereva wa teksi mjini Nairobi anadaiwa kuchukuliwa na watu waliojitambulisha kama maafisa wa polisi Januari tarehe 18.
Kwa car wash, akioshewa gari aingie kazi. Hajaiguza mali ya mtu, hajaiiba.
Sawia na Charles, Daniel Kinuthia anayehudumu kama fundi katika eneo la Ruiru mjini Kiambu alitekwa nyara vivyo hivyo kabla ya mwili wake kupatikana umetupwa.
Hiyo kitu imetukera sana kwa sababu tumeshindwa ni nini hasa imetuma Daniel akuje kufika ati ameuliwa na amekuja kutupwa Baringo County.
Findings on the two bodies are similar. The cause of death is strangulation, but they also had accompanying soft injuries.
Familia ya wawili hao sasa zinaitaka serikali kufanya uchunguzi thabiti kubaini kiini cha vifo hivyo. Ruth Sarmoi, NTV.